Kwa mazingira yetu ya Tanzania na baadhi ya nchi nyingine, kuna baadhi ya vituo ambavyo viko mbali sana au maeneo ambayo tunasema ni hard to reach areas. Na ikiwa mtoto mdogo specifically, hata mtu mzima, lakini kwa mtoto mdogo malaria kali ama severe malaria ni hatari sana. Anaweza akapoteza maisha ndani ya masaa 24 ya kwanza asipopata huduma inayostahiki. Sasa kwenye maeneo haya ambayo ni hard to reach, maeneo ya vijijini ambayo yako mbali, unaweza ukakuta wakati mwingine hizi dawa tunazosema sijui artesunate ama artemether injection hazipo, hazipatikani kule, au yale mazingira hayasupport kabisa utoaji wa hizi dawa. Japo kwa dawa kama artesunate kwa mfano ni level A, kwa maana inaweza kuwa kuanzia kwenye dispensary, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale, kuna sehemu ambazo wanaweza kawa hawana dawa hizi au mazingira yale hayaruhusu wao kuanza kuchoma sindano na nini, kidogo yanakuwa hayaruhusu. Sasa nini cha kufanya? Miongozo inaelekeza kwamba katika mazingira hayo ambacho kinatakiwa kufanyika ni kumpatia mtoto huyu rectal artesunate. Kuna formulation nyingine ya artesunate ambayo huyu client ama huyu mtoto ambaye ana severe malaria sasa anaweza akawekewa suppository. Tunaposema rectal manake anawekewa kwenye njia ya haja kubwa. Kwa hiyo kuna artesunate ambazo zimetengenezwa kwa ajili hiyo na zinaweza zikakaa kwenye mazingira hayo ambayo kidogo kuna changamoto za hapa na pale. Sasa ni muhimu wataalamu wa afya na watu wengine pia tukaelewa kwamba kuna uwepo wa hizi rectal artesunate. Najua sehemu nyingi zitakuwa hazipo au baadhi labda hawafahamu kama hicho kitu kina exist, lakini ni dawa ambayo iko recommended apart from ile injectable, whether artesunate au artemether. Sasa ukiwa huna hizo na uko kwenye mazingira ambayo huwezi ukazi administer, basi kuna dawa nyingine, formulation nyingine ya artesunate ambayo ni rectal, kwamba ni suppository, ni iko kwenye mfumo wa suppository, mtoto anawekewa kwenye njia ya haja kubwa, halafu ndo anapewa rufaa sasa kwenda kwenye kituo kingine kikubwa ambacho kinaweza kutoa hizo huduma za huduma nyingine za matibabu ya malaria kali ama severe malaria. Kwa hiyo hii ni muhimu sana kuwa nayo na itasaidia sana kwenye kusave maisha ya watoto, kwa sababu kutoka kwenye kituo ambacho kiko mbali mpaka kuja kufika kwenye kituo ambacho kinaweza kika administer artesunate ama artemether inaweza ikachukua masaa kadhaa. Sasa along the way, wakati huyo mtu amepewa rufaa anakwenda kupata hayo matibabu, it's very important akawa amewekewa hizo rectal artesunate wakati anapewa rufaa kwa ajili ya kwenda kwenye matibabu zaidi katika kituo ambacho ni kikubwa au ni cha ngazi ya juu au kina hizo dawa nyingine kama artesunate au artemether. Lakini pia ukumbuke katika matibabu ya hii severe malaria, issue sio dawa peke yake, kuna matibabu mengine ambayo yanakuwa yanafanywa. Mtu anaweza kawa kama tulivyosema, labda anapata changamoto ya kupumua, kama malaria imefika kichwani yuko unconscious, ama tunasema malaria imepanda kichwani yuko unconscious. Kwa hiyo kuna matibabu mengine ambayo inatakiwa apewe ambayo sasa yanaweza yasiweze kutolewa katika kituo ambacho kiko mbali sana na hakina hizo huduma, kwa hiyo inabidi apewe referral. So in pre-referral treatment sasa ndio anaweza akapewa hizo rectal artesunate kwa ajili ya kumsaidia asipate hizo complications wakati amepewa rufaa kabla hajafika kwenye kituo kingine ambacho kinaweza kikatoa matibabu. So ni muhimu kujua uwepo wa hizi rectal artesunate katika miongozo. Lakini pia hata ile artemether ambayo tulizungumza, upatikanaji wake najua ni changamoto, lakini kwa wafanyabiashara ambao wamesajiliwa, ambao wanatambulika na mamlaka hizi za dawa na wako licensed kufanya biashara Tanzania, Yes, hiyo dawa unaweza ukainunua ukakaa nayo mpaka ika expire, lakini ni muhimu ukawa nayo kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania na wenye pharmacy pia. Najua hiyo dawa inaweza ikakaa mpaka ika expire, lakini the moment mtu atakuwa amezunguka sana hajaipata, alafu akaja akaipata kwako, manake huyo mtu atajenga trust kwamba sehemu fulani ukikosa dawa mahali kwingine kote pale unaipata. Kwa hiyo ni risk tu, unaangalia risk na benefit. Kwa hata wakati wa kuoda unaweza kununua chache ukawa nazo, yani uwe nazo kwa sababu zina save maisha hizi dawa. Sawa, hazitumiki sana lakini zinaokoa maisha ya walio wengi. Kwa hiyo wafanyabiashara na wenye makampuni, it's very important kuwa nazo hata chache tu kwa ajili ya mtu anapopata tatizo aweze kuipata. Mtazamaji wa PDK Generation, tumefika mwisho kwa leo. Tukutane katika makala nyingine, na hakikisha umesubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya peke yake. So, bye bye kwa sasa.